Wakazi wa Baragoi, Samburu Kaskazini wameelezea furaha yao baada ya upasuaji wa kwanza wa uzazi kufanyika katika hospitali ya Baragoi. Upasuaji huu ni wa kwanza tangu kuanzishwa kwa hospitali hiyo mwaka 1954. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Baragoi.
Hapa ni katika wodi za hospitali ndogo ya Baragoi, Samburu Kaskazini, tunakutana na Christine Lokai, mama aliyejifungua kwa njia ya upasuaji akiwa mwingi wa furaha. Lokai alifika hapa kusaka gangaganga za matabibu kumwezesha kujifungua baada ya ujauzito wake kuzidi miezi 9.
Alikuja hapa hivi kujifungua hapa Baragoi sub county na aliprolong labor bila kujifungua. Sasa madaktari wakaamua kumpeleka kwa upasuaji. Upasuaji ikakuwa successful, mtoto akatolewa akiwa sawa, mama ako sawa na anaendelea vizuri na tumefurahi.
Hudson Wafula, daktari msimamizi wa hospitali ya Baragoi aliyefanikisha upasuaji huo, amesema ni hatua ya kujivunia kwani tangu kuasisiwa kwa hospitali hiyo mwaka 1954 upasuaji haujawahi kufanyika.
It was a success story because this is the first one and we extracted a live female infant, scored very well, scored 9, 8, 9, 10, and the baby was 2.6 kg. So the baby is currently doing very well. We are actually planning to discharge her today.
We felt the need for the facility to have an operating theater because every week we get 2 to 3 cases of maternity, and sadly most of them sometimes is APH bleeding, the mothers who are bleeding.
Without devolution and devolution of health, we would not have had this kind of operations in Baragoi this fast. We want to thank the doctors for getting us this little baby and of course the mom who carried for 6, 9 months. Yeye ndio alifanya kazi kubwa.
Wakazi wa Baragoi wameelezea furaha yao kwamba hatua hiyo itawapunguzia mwendo mrefu wa kusafiri hadi mjini Maralal kusaka huduma hiyo muhimu.
Tumefurahia kama wakazi wa hapa kwa sababu huduma hii ya upasuaji imetufikia karibu. Hapa awali tulikuwa tunaenda mbali Maralal kutafuta msaada huu.
Wakazi wa Baragoi, tunashukuru Mungu kwa maana upasuaji siku hizi iko hapa hivi. Hapo awali kina mama wajawazito walikuwa wanapelekwa Maralal.
Upasuaji huo umefanikishwa kutokana na kujengwa kwa chumba cha upasuaji katika hospitali hiyo, sawa na kuwepo kwa madaktari wa upasuaji. Ni hatua ya afueni kwa wafugaji kutoka eneo hili la Baragoi kwa kuwa itawafuta machozi na kuweza kukabili vifo vya kina mama wanapojifungua. Boniface Barasa, Runinga Citizen, hospitali ya Baragoi, Samburu Kaskazini.